He revealed something which was hidden in him.
Akauona wito ambao ulikuwa umefichwa ndani yake.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible says that these disciples, they used to be with Jesus.
Biblia inasema hawa wanafunzi walitumia nafasi kuwa na Yesu, walitumia nafasi kutembea naye, walikuwa pamoja naye.
Used to walk with him. Used to be with him. But I like one thing.
Napenda kitu kimoja,
He could again take them and separate them from other people
alikuwa anawachukua na kuwatenga na watu wengine,
and hide them in some place, him alone with them.
na alikuwa akiwaficha mahali
And then he speak to them.
na anaanza kuzungumza kwao.
Today you are here.
Anaanza kwa leo uko hapa, leo uko hapa, kuna kusudi ya kuwepo wako.
Today you are here. There is a purpose of your presence. Let me tell you somebody here.
Ngoja nikwambie mtu mmoja, kuna sababu uko mahali hapa.
There is a reason to why you have come. And before we leave this place, the reason to why God brought you,
Na kabla hujatoka mahali hapa, kuna sababu kwa nini Mungu amekuleta.
you will get it. You will receive that reason.
Utapokea na utapokea.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Yesu asifiwe.
Many other people are doing other things right now.
Watu wengine wanafanya vitu vyao sasa hivi.
Wengine wako mashambani, wako kulima.
Others are in a farmer, they are digging.
Lakini umekuja, umewacha kazi zako.
You are here. You leave your jobs there.
Kuna vingine vyenyewe ungependa ufanye kwa boma yako,
There is something you can do at your home, but you left it.
lakini umeviwacha. Hallelujah. Those disciples of Jesus, they couldn't just be there and fail to listen to their master.
Wanafunzi wa Yesu walikuwa wanajisikia kuwa pamoja na Yesu na kumsikiliza mkuu wao.
When he gives them order
Wakati walipokuwa akiwapa cha kufanya,
that you should reach some place,
kwamba unatakiwa ukafanye kitu fulani, kwamba unahitajika kukaa pale,
you should sit there. I want you to learn something.
nataka usome kitu fulani,
I want you to understand something.
nataka uelewe kitu.
Then they could hear him and they come to listen what is going to be taught.
Walikuwa wanamsikiliza na wanakuja kumsikiliza atasema nini nao.
So today we are here to teach you.
Leo tuko hapa kufundisha.
The Holy Spirit is already here in the place.
Roho Mtakatifu ametangulia mahali hapa.
The power of God is already here.
Oh, nguvu ya Mungu iko tayari mahali hapa.
That's why I'm speaking with all my strength
Ndio maana ninaongea kwa nguvu,
that your life is not going to be the same.
kwa sababu maisha yako yatabaki yalivyo.
From this seminar, your life will change.
Kutokea katika semina hii, maisha yako yatabadilika, familia yako itabadilika, ndoa yako itabadilika.
Your family will change. Your marriage will have to change.